Hola.
Ya, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali. Sasa hili jambo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Na hapa limekuwa live sasa ni Stephane Aziz Ki sasa ni mchezaji rasmi wa Dar es Salaam Young Africa, ambapo wenyewe wameandika Stephane Aziz Ki is now green and yellow, this is Young Africa, the club above all. Klabu kubwa inasajili wachezaji wakubwa. Hii ni official page yao ya Instagram na Yanga wameweza kuthibitisha hilo na ameweza jambo hilo kwamba sasa mchezaji huyu Aziz Ki ambaye ametafutwa kwa muda mrefu sana, amesakwa na vilabu vingi sana, amesakwa na timu nyingi, sasa amekuwa mchezaji rasmi wa Dar es Salaam Young Africa, ambapo wao wamesha kumtangaza tayari. Hapa moja kwa moja tunakutangazia kutoka studio Dar es Salaam Young Africa tayari wamemsajili Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mchezaji huyu ambaye ametamba sana akiwa na klabu ya ASEC Mimosas, ambapo klabu hii kutoka pale nchini Ivory Coast, ambapo tumeona wamecheza mpira mzuri sana, na mechi ya kwanza ambapo tunaweza kumtambua Aziz Ki alicheza dhidi ya Simba, ambapo aliweza kufunga bao moja, ambapo Simba iliweza kushinda mchezo huo bao tatu, waliweza kushinda bao 3-1. Moja ya goli ambalo limefungwa kutoka klabu hiyo ya ASEC Mimosas ilifungwa na Aziz Ki. Hapo ndo alianza kumjua mchezaji huyu, lakini pia aliweza kuwafunga mechi ya marudiano katika kombe la shirikisho hili, ambapo Simba aliweza kucheza mchezo wao kule nchini Niger, ambapo Simba aliweza kupigwa jumla mabao 3-0, ambapo pia miongoni mwa magoli hayo Aziz Ki pia aliweza kudumbukiza mpira wavuni, alionyesha umahiri wake. Lakini pia aliweza kucheza na Berkane, ambapo kutoka draw ya magoli 2-2 walicheza na US Gendarmerie, pia aliweza kuonyesha ufundi wake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mchezaji wa aina ambayo vilabu vingi vimekuwa vikimsaka, klabu kibao zimesaka saini yake. Tumeona vilabu tofauti tofauti barani Afrika na nje ya nchi ya Afrika wameweza kumtaka mchezaji huyu, lakini sasa rasmi wanajangwani au unaweza kaita wananchi tayari wamekwisha msaini Aziz Ki. Kwa hivyo tayari sasa Dar es Salaam Young Africa imekwisha kumsaini Kambole, imekwisha msaini Gael Bigirimana, imemsajili Bernard Morrison na sasa imemtambulisha Stephane Aziz Ki. Kwa kweli ni kipenzi cha watu wengi, ni kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao wao walikuwa wanamsubiria kwa hamu sana. Na tumeona katika uchaguzi pia zilitawala sera za kusema kwamba Aziz Ki anatakiwa aje. Tumeona viongozi wengi akizungumzia, hasa rais wa klabu hiyo ambaye amechaguliwa juzi tu nchini Harris, ambaye yeye pia akinakiliwa akisema maneno kadha wa kadha kuhusiana na mchezaji huyu. Waandishi wengi wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na Stephane Aziz Ki, yuko wapi Ki, yuko wapi Ki, lakini alisema kwamba tulieni, nitamleta Jangwani muda wowote hivi sasa. Sasa saizi ni rasmi, mchezaji huyu amekwisha sajiliwa Dar es Salaam Young Africa na hakuna maswali tena. Ni kuendelea kuona tu sajili zinakuwa namna gani hapo Dar es Salaam Young Africa, lakini tayari Dar es Salaam Young Africa wao wamekwisha msajili Aziz Ki na ameweza kumtambulisha rasmi kama ulivyokuweza kuona hapo video ya awali. Na sisi hapa studio hatuna cha ziada, tumuombee tu kila laheri katika klabu yake mpya ya Dar es Salaam Young Africa, tuone namna gani ataperform, tuone mchezaji huyu atakachokifanya hapa ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini pia ikumbukwe, mchezaji huyu ameonyesha umahiri wake mkubwa sana wakati akicheza klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, lakini pia alishakuchezea klabu ya Rayo Vallecano kutoka pale nchini Spain katika ligi ya kule Spain Segunda, yani ligi ya chini ile Segunda, na Rayo Vallecano ilishuka daraja lakini baadaye ikaja ikapanda tena msimu huu, alishia kuichezea klabu hiyo. Mchezaji mwingine ambaye alishia kucheza na Aziz Ki sasa hivi amechezea klabu ya huyu anaitwa Kanuti ambaye sasa anachezea klabu ya Red Bull Salzburg. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mchezaji ambaye profile yake imekamilika kweli kweli, na sisi hapa hatuna cha ziada, tukutakie siku njema, tutakie siku njema na ulale sasa, maana ulikuwa unasubiria kuona mchezo, kuona mchezaji huyu akitambulishwa na Dar es Salaam Afrika. Sasa ni kweli wameweza kutimiza ahadi yao na kuweza kumtangaza rasmi mchezaji huyu Stephane Aziz Ki, mchezaji mahiri kweli kweli huyu, kijana mdogo na mfundi sana katika Akiwa ndani ya uwanja. Sasa nikukumbushe, unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo uweze kujipatia matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online, Twitter tunatumia jina la @RealTV na Facebook tunatumia jina la Real Media. Hapo unaweza kuandika maoni yako na moja kwa moja tutayapitia pale. Kwa sasa sisi hatuna cha zaidi, tukutakie usiku mwema na tuone sajili zingine pia zikipatikana, wanake usajili haujafungwa. Kwa hiyo tutakuendelea kukufahamisha hapa. Bye bye.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.